Magazi takulombaga bukaga Maganga mutemi wasi utemege babudo byale matambi na matambi ukule wabudu hangame hamuka muku. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi na dunia. Nimembariki mwanaye katika duniani kwenye kiti cha ufalme kilichoanza mwaka wa 222 KK kabla Kristo. Naomba Mwenyezi Mungu mjalie afya njema, mpe maisha marefu, mjalie katika kazi zake, mpandishe cheo cha hapa cha chini hadi mpaka cha juu. Wamuelewe mataifa na mataifa kama nimembariki mtoto wa Mchifu Mirambo wa pili. Bali Mungu mtekase katika njia zake zote, kazi zake zote atakapopita, hakuna mtu atakayeweza kumkwaza au kumchukia au kumuelewa vibaya.
Mjukuu wa pili wa Mtemi Mirambo ambayo tuko hapa mahali ambapo alipolala shujaa wetu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, nitumie nafasi hii kushukuru sana uongozi wa kimila wa eneo hili la Chifu Mirambo kwa kutukubalia na kutukaribisha kwenye jambo hili muhimu la kihistoria la uongozi wa Chama cha Mapinduzi kufika kwenye eneo hili na kupata heshima kubwa ambazo kwa kweli leo hii tumezipata. Mmetupa heshima kubwa sana ya kwenda kufungua makaburi ya wazazi na ndugu zake na marehemu Chifu Mirambo. Hapa tulipo, kwa maelezo ambayo tumeyapata, ni eneo la Chifu Mirambo, lakini maeneo ya wazazi wake walikozikwa tumefikishwa, na kwa kweli uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa umepata heshima kubwa ya kuyazindua rasmi yale makaburi ya wazazi wa marehemu Chifu Mirambo, kwa sababu yale makaburi yalikuwa yanakarabatiwa na leo tumepata fursa ya kuyazindua rasmi. Kwa heshima hii kubwa tunakushukuruni sana kutupatia heshima hii. Ndugu zangu, tumekuja hapa sio kwa bahati mbaya. Wengi wetu tumesoma historia ya Chifu Mirambo. Tumesoma historia kwenye vitabu, lakini tumesikia vile vile simulizi za kazi nzuri alizozifanya shujaa wetu huyu. Hiki ni kielelezo cha kutosha cha bara la Afrika, lakini kwa Tanzania, namna ambavyo chifu huyu alivyosimama imara kuwapigania Waafrika, lakini namna alivyosimama imara kuhakikisha kwamba wananchi wake anaowaongoza hawanyanyaswi. Na ukisoma kwenye historia unaona vile vile kwamba historia yetu ya kuanza wananchi kukataa kunyanyaswa na wakoloni ilianza kwa baadhi ya machifu, Chifu Mirambo akiwa ni sehemu mmojawapo ya aliyejitoa na aliyejitolea kusimama imara kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili hawatawaliki, na ndiye ambaye kwa kweli kwa namna moja ama nyingine aliweza kusimama imara kuhakikisha kwamba wananchi wake hawatozwi kodi, hawatozwi jambo lolote na wakoloni, isipokuwa yeye alisimama imara kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaondokana vile vile na zile biashara za zamani, zile biashara za utumwa. Hii ni historia kubwa sana kwa taifa letu, hii ni historia kubwa sana kwa Afrika. Kwa hiyo tuko hapa kwa shujaa kabisa wa Afrika aliyefanya kazi kubwa ya kutoa dira ya namna gani tunaweza tukajikomboa, tukajitawala, na chimbuko hasa la wananchi kuanza kuhakikisha kwamba wanapata uhuru katika nchi zao baada ya nchi kutawaliwa na mataifa mbalimbali. Historia kubwa inatuonyesha kwamba baadhi ya machifu walituonyesha sura ya kukataa kutawaliwa. Huyu alikuwa ni chifu mmojawapo. Kwa kweli tunaweza kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ndugu yetu Chifu Mirambo na wenzake ambao kwa kweli walifanya kazi kubwa sana ya kutoa sura ya ukombozi. Sisi kama vizazi ambavyo tumefuata baada ya Mwalimu Nyerere ambaye kwa kweli alipigania uhuru na baadhi ya viongozi ambao kwa kweli wamefuata wakiendesha taifa letu, sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu, viongozi wa chama ambacho kinaongoza serikali, tutaendelea kuenzi kazi nzuri zilizofanywa na chifu wetu Mirambo na machifu wengine ambao walikuwa wamefuata huko nyuma ya kwake. Lakini sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi hatutaacha tena kuja kwa awamu kwa awamu, kuja kuwaona, kuja kuwasalimu, kuja kujua changamoto zenu. Na kwa leo mmeniambia kwamba mna changamoto ya bati hapa, nimekwisha toa maelekezo kwa mwenyekiti wa halmashauri. Wewe umeniambia wiki mbili, mimi nakupa wiki zifike mpaka Zitakapokuwa mnafika mwisho wa mwezi huu, uje na taarifa, uongozane na viongozi mbalimbali akiwemo mheshimiwa mbunge na wewe mwenyewe, akiwemo diwani wa kata hii, lakini vile vile itakuwa ni heshima kubwa akiwemo mkuu wa wilaya. Mwasilishe fedha hizo shilingi 1,500,000 na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi hapa kwa ajili ya shughuli za ujenzi kama ambavyo nyinyi wenyewe mlivyoniahidi. Tunakushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti kwa kuridhia. Wewe umeniambia wiki mbili nitakuwa nimekamilisha. Nataka vile vile muandae na mafuta ya kuja huku. Hizo wiki mbili basi mtakapofika tarehe 31 mwezi huu wa Januari basi mje mkabidhi. Vinginevyo, baada ya maelezo haya ndugu zangu, mimi nawashukuru sana na nawashukuru sana kwa kunipa heshima hii ya uchifu kwenye eneo hili. Huko kote nilikopita nilikuwa napewa jina la Mirambo, lakini kwa sababu jina la Mirambo wazazi wake waliotawala miaka hiyo ya nyuma, leo nimepata jina jingine, lakini ni jina hilo hilo ndani ya uchifu, chifu domu hii ni jina hilo hilo ndani ya utemi huu. Kwa hiyo mimi nitakuwa tu Mirambo, lakini kwa nafasi sasa ya uzazi mimi mmenipa nafasi nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa heshima hii kubwa mlionipa, na nikuombe sana. Umeeleza mambo mengi na changamoto nyingi. Yako mambo mengine serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuyafuatilia, yakiwemo hayo ya eneo hili, kwa nini hatufiki mahali tukaona habari za serikali za mitaa ziko kwenye eneo hili. Haya ni mambo ambayo serikali inaendelea kuyafuatilia, na huko mbele ya safari kutakuwa na ufumbuzi juu ya mambo haya. Sisi tunafarijika sana wananchi wetu wanapoendelea kukaa kwa amani kwenye hili eneo, na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba watu wote wanaokaa hapa wanakaa kwa sababu serikali nzuri ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kurithi viongozi wote waliomtangulia, tumeendelea kuyaweka haya maeneo ya makazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu walioko katika maeneo haya wanaendelea kukaa kwa amani, wanaendelea kutii maelekezo ya serikali, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi vile vile tunatii maelekezo ya serikali. Ndio maana mnaona hatuji hapa kufanya mikutano ya hadhara kwenye haya maeneo ya kichama. Hayo yote ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake. Na sisi tunataka tukuambieni ndugu zangu wananchi mnaokaa kwenye haya maeneo, matunda yote ambayo mnayafaidi hapa yanatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo endeleeni kuishi. Nafahamu kuna watu mbalimbali wanaweza wakaja hapa wakawaambia maneno ya pale na pale na pale. Serikali hii ndio ambayo kwa kweli nayo dhamana ya wananchi wote ambao wanaishi katika haya maeneo. Na kwa msingi huo, serikali ya Chama cha Mapinduzi, sisi tutaendelea kuthamini utu wa wananchi wote wa bara la Afrika ambao kwa namna moja ama nyingine labda pengine wamepata machafuko katika nchi zao. Tanzania imekuwa ni eneo la kukimbilia wanapopata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo haya sio mambo ya leo, ni mambo ya kihistoria, yamejengwa na muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na viongozi wote waasisi wanaendelea, viongozi wote waliofuata wanaendelea kurithi mambo haya. Chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan mtaendelea kubaki salama katika maeneo yenu, ili mradi muendelee kusimamia masuala ya amani, masuala ya utulivu na kuendelea kutii maelekezo ya serikali. Baada ya maelezo haya, nawashukuruni sana tena kwa mara nyingine tena. Mungu awabariki sana familia hii. Mungu awabariki sana wananchi mnaotoka kwenye haya maeneo. Mungu awabariki sana viongozi wa wilaya ya Kaliua na viongozi wa jimbo hili la Ulyankulu. Asanteni sana, tutaendelea kuwa tunakutana tena. Mimi nimefarijika sana siku hii ya leo, lakini kwa namna moja ama nyingine mmetupa heshima kubwa Chama cha Mapinduzi.